Kuanzia leo gari zote za serikali zote zote baada ya muda wa kazi ziwe kwenye yadi ya mhandisi. Kama kuna gari itakuwa nje ya kituo, mkurugenzi atakuwa anajua na ni kwa kazi maalum ya serikali, na haturuhusu mtu yoyote kukaa nayo gari ya serikali nyumbani kwake. Yaani unalala huko na gari imekaa nje, yaani umelala na gari ya serikali iko nje. Na mwenyekiti wa halmashauri, simamia hili kuanzia wewe mwenyewe, maana una gari, kuanzia wewe mwenyewe na wakuu wako wa idara wanaotumia magari. Magari yote kila siku baada ya shughuli yawe pale. Na mkurugenzi, niambie nani anayo gari hataki kurudisha pale, na lazima uratibu. Mhandisi, afisa usafirishaji, hakikisha magari yote ya serikali. Kwa kuwa halmashauri na madiwani, kuanzia madiwani mpaka watumishi wa kawaida, magari yote ya serikali yawe hapa. Tena wewe mwenyekiti, wewe unakuja tu siku ya kuitwa itakufuata na kukuleta. Yaani hiyo katika hilo una mgogoro. Kwa hiyo wewe mkurugenzi akitaka gari yeye atakuita, naomba gari, inakuja, anakuja, anaondoka, unampeleka, afu gari inarudi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo yeye sasa atakuwa na uwezo wa kusimamia magari yote ya halmashauri. Mkurugenzi na wewe mwenyekiti wa halmashauri, wewe ndio unaotoa mafuta, wewe ndio mdhibiti wa fedha ya serikali pale. Zinaenda vibaya, sio mnawajadili. Na mheshimiwa mwenyekiti, nawe maarufu kwa kujadili watumishi. Sasa katika hili simamia, tusije tukabadilisha kikao tukujadili wewe mwenyewe.